Ofisi ya mbunge jimbo la Ubungo imeshangazwa na taarifa za jeshi la polisi kukana kuwa hakuna mtu aliyejeruhiwa na bomu lililokuwa limeshikwa na askari mmoja wa polisi na hatimaye kulipuka na kujeruhi mtu mmoja katika uwanja wa Sahara Mabibo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, msaidizi wa mbunge John John Mnyika, Bwana Gaston Karubindi, amesema kuwa ofisi yake inashangazwa na taarifa hizo za jeshi zenye lengo la kupotosha ukweli wa tukio hilo kiwini. Tukio la mlipuko wa mabomu katika mikutano ya Chadema ni mwendelezo wa matukio mengi yaliyokwisha tokea ambapo jeshi la polisi wametajwa kuhusika nayo.
Wao wavae tu, wacha wavae. Yaani sisi tumekuja na bunduki hapa, bunduki wanazo wao, mabomu wanayo wao.
Wananchi juu ya mambo ambayo yametokea kwenye mkutano wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo, Mheshimiwa John Mnyika, mkutano ambao ulikuwa ufanyike katika viwanja vya Sahara kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Taarifa hii inakuja ikiwa ni ufafanuzi wa taarifa ya awali iliyotolewa na jeshi la polisi kwa umma wa Tanzania. Kufuatia taarifa hiyo iliyotolewa kwa vyombo vya habari jana, ofisi ya mbunge jimbo la Ubungo inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. Kwanza, kuhusu madai ya kufuatwa kwa taratibu za kisheria. Tungependa wananchi wajue kwamba taratibu za kisheria zilifuatwa kinyume kabisa na madai ya jeshi la polisi. Mtakumbuka kwamba sheria inatuhitaji au inavitaka au inamtaka mbunge endapo atakuwa na kusudio la kufanya mkutano au kama unataka kufanya mkutano wote wa hadhara kutoa taarifa jeshi la polisi. Kwa hiyo chama jimbo la Ubungo kilifanya hivyo, kiliandika barua na kiliendelea na maandalizi kama kawaida. Lakini kwa kipindi chote cha maandalizi jeshi la polisi lilikuwa kimya, na ilipofika siku ya Jumapili saa 6 kamili mchana, masaa mawili kabla ya mkutano kufanyika, jeshi la polisi likaleta barua ya kuzuia mkutano huo. Barua hiyo ilikuwa inaeleza sababu moja tu, inasema ni kutokana na uhaba wa maaskari wa kuja kutoa ulinzi, kwa sababu maaskari watakuwa wako kwenye msafara wa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal. Sasa tunapenda kulikumbusha jeshi la polisi kwamba siku hiyo ya tarehe 21 hapakuwa na ziara ya makamu wa rais ndani ya jimbo la Ubungo. Kwa hiyo sababu hiyo ya jeshi la polisi haikuwa sahihi. Lakini sio hiyo tu, wakati polisi wakisema walikosa askari wakuja kutoa ulinzi, walipata polisi wakuja kuzuia mkutano. Barua yao ya kuja kuzuia mkutano, baada ya muda kidogo yaliingia uwanjani magari manne ya jeshi la polisi, Land Cruisers, pick up, zina maaskari wengi tu makini kabisa kwa ajili ya kuja kuzuia mkutano. Sasa ofisi ya mbunge jimbo la Ubungo inajiuliza, kama polisi walikosa askari wa kuja kulinda mkutano, walipata wapi polisi wa kuja kuvunja mkutano? Pili, ofisi ya mbunge jimbo la Ubungo inasikitishwa na kitendo cha polisi cha kuzuia mikutano ya mheshimiwa mbunge. Kumbukumbu za ofisi yetu zinaonesha mwaka 2011 mheshimiwa mbunge aliomba kufanya mkutano eneo la Ubungo, ikiwa ni mara baada ya kutoka bungeni kwa lengo la kuwapa mrejesho wananchi juu ya masuala yaliyokuwa yanahusu katiba. Mkutano huo ulizuiliwa na ulivunjwa na jeshi la polisi. Mwaka huu mwezi wa tatu, mbunge aliporejea kutoka bungeni pia alitaka kufanya mkutano na wananchi eneo la Bakhresa Manzese kwa lengo la kuwapa wananchi mrejesho juu ya masuala yanayohusu maji. Jeshi la polisi pia lilizuia mkutano huo. Mwaka huu pia, mwaka 2013 mwezi wa saba, juzi siku ya Jumapili tarehe 21, Mheshimiwa mbunge alitaka kuzungumza na wananchi kuwapatia pia mrejesho unaohusu kupanda au kuongezeka kwa gharama za kodi kwenye laini za simu.
Jeshi la polisi pia limezuia. Sasa kwa mtiririko wa matukio haya, yameshafika matukio matatu, jeshi la polisi linazuia. Tunajiuliza kama ofisi ya mbunge jimbo la Ubungo, ni nini kiko nyuma ya polisi? Kwa sababu haiwezekani hata kama ni sababu hizo wanazozitoa zitokee kila mara mheshimiwa mbunge anapotaka kufanya mkutano. Wakati polisi wakisema hawana askari wa kutosha au makamu wa rais atakuwa na ziara ndani ya jimbo la Ubungo, polisi hao hao walitoa kibali cha mkutano wa hadhara wa diwani wa kata ya Ubungo kufanyika. Kata ya Ubungo pia iko ndani ya jimbo la Ubungo. Sasa ziara ya makamu wa rais inaathiriwa na mkutano wa mheshimiwa mbunge peke yake, wakati mingine ikiendelea, au kuna sababu nyingine iko nyuma? Kwa hiyo tunataka jeshi la polisi watuambie sababu za ziada. Huenda labda kuna kitu kiko nyuma au wanafanya kazi kwa ajili ya maelekezo fulani fulani. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la kwanza. Jeshi la polisi watuambie sababu hasa ni nini ya kuzuia mikutano ya mheshimiwa mbunge kila anapotaka kukutana na wananchi wake. Ikumbuke kwamba mbunge amechaguliwa na wananchi, ana wajibu kabla ya kwenda bungeni na baada ya kutoka bungeni kurejea kwa wananchi, aidha kuchukua maoni yao au kuwapa mrejesho wa nini kilichoendelea bungeni. Hiyo ndiyo dhana ya uwakilishi. Mbunge aweze akaenda bungeni akajadili kwa niaba ya wananchi, akaja akalala nyumbani kwake na makablasha yote yale bila kutoa mrejesho kwa wananchi. Sasa kwa hali hii, kitendo hiki kinatafsiriwa na ofisi ya mbunge wa Ubungo kwamba ni harakati za jeshi la polisi kumzuia mbunge kutoa mrejesho kwa wananchi, na labda jeshi la polisi litatuambia wanahofia nini kwa mbunge kuzungumza na wananchi wake au kuwapa mrejesho wananchi wake kwa yale yanayokuwa yametoka bungeni. Ufafanuzi wa pili upo katika mazingira yenyewe ya mkutano uliozuiwa. Wananchi mtakumbuka kwenye mkutano huo wa tarehe 21 uliokuwa ufanyike siku ya Jumapili, pamoja na zuio hilo la kutoka jeshi la polisi, Mheshimiwa mbunge alijaribu kwa kila liloweza kufanya mawasiliano na maafisa kadhaa ndani ya jeshi la polisi, japokuwa ilishindikana kufanyika kwa mkutano huo. Lakini Mheshimiwa mbunge alipofika uwanjani na huku akiwa anatoa mrejesho kwa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi waliokuwepo uwanjani, tena ndani ya gari la jeshi la polisi lenyewe, wakati mheshimiwa mbunge akiendelea kutoa mrejesho, ghafla huku nyuma askari aliyekuwa amekaa ndani ya gari la polisi akalipua bomu. Bomu lile likaruka likaenda kutua mbali kidogo. Bahati nzuri na tunachoshukuru ni kwamba bomu hilo halikumpata mheshimiwa mbunge, na endapo lingempata huenda yale yaliyojitokeza Nyororo Iringa leo tena yangetokea Sahara Mabibo. Kufuatia kitendo hicho, mwananchi mmoja alijeruhiwa na ofisi ya mbunge tulilazimika kumchukua na kutoa huduma ya kwanza iliyokuwa inatakiwa na kumfikisha hospitali kwa ajili ya matibabu. Mwananchi huyu ametibiwa kwenye hospitali ya serikali, vyeti vipo na mwananchi yupo katika hali ya kusikitisha kabisa kabisa na kushangaza. Jeshi la polisi linakana kuwepo kwa mwananchi aliyejeruhiwa na bomu hilo. Sio tu inaonyesha jinsi gani polisi hawako makini, lakini pia tunatafsiri kitendo hicho kama kitendo cha makusudi cha kulificha jeshi la polisi au cha kuficha uovu wa jeshi hilo kwa wananchi, kwa sababu mwananchi mwenyewe aliyejeruhiwa awali ilikuwa achukuliwe ndani ya gari la jeshi la polisi kwa madai ya kwenda kumtibu, lakini baada ya kelele za wananchi na madai ya mbunge kwamba hawawezi wakamjeruhi halafu wakamtibu, ili walazimu jeshi la polisi kuacha. Kwa hiyo mwananchi huyo yupo. Ofisi ya mbunge itakapoona kuna haja, endapo polisi watazidi kukana, basi tutawapa nyaraka hizo na tutamuonesha mwananchi huyo na tutamuomba mwananchi huyo ajitokeze kueleza umma kilichompata, ili wananchi wote waelewe kwamba jeshi la polisi halina nia njema na wananchi. Sasa Madhara yanayotokana na mabomu yale, jeshi la polisi limesema bomu lile halikuwa na madhara. Tunapenda pia jeshi la polisi likumbuke kwamba kilichotokea kwa David Mwangosi Nyororo Iringa mpaka kupoteza uhai wake ni madhara ya jeshi la polisi. Tunapenda pia wakumbuke kilichotokea kwa Arizona pale Morogoro ni madhara pia ya mabomu. Kinachotokea Arusha ni madhara pia ya mabomu. Sasa hatuelewi jeshi hili linamaanisha nini linaposema mabomu haya hayana madhara. Lakini pia jeshi la polisi linasema ni bahati mbaya. Ukichukua kilichotokea Nyororo Iringa, ukichukua kinachotokea Arusha, ukichukua kilichotokea Morogoro, matukio kama yale, na ukichukua kilichotokea Sahara Dar es Salaam, ni lini unaweza ukatofautisha ni wapi ilikuwa ni bahati mbaya au ni wapi ilikuwepo makusudi? Kwa hiyo hatuwezi sisi tukatofautisha, kwa sababu tunaona yote ni milipuko na yote ni matukio yale yale na yote yanafanywa na jeshi la polisi. Kwa hiyo hawawezi wakasema hii ilikuwa ni bahati mbaya au ikakubalika. Lakini pamoja na hayo, tulitarajia na bado tuna imani kwamba itakuwa hivyo, na tunataka jeshi la polisi kumwajibisha askari aliyehusika na mlipuko huo kwa uzembe wa kushika silaha kizembe kizembe. Sisi tunaamini askari ni wakakamavu na wamefundishwa, hawawezi wakawa na silaha za moto halafu katika namna ambayo inaweza ikahatarisha maisha ya wananchi, halafu bado jeshi la polisi likashindwa kuchukua hatua. Tunalitaka jeshi la polisi tuone likiwa limechukua hatua dhidi ya kitendo hicho, na liombe radhi kwa umma na kwa mbunge pia juu ya kitendo kile kilichotokea cha mlipuko wa bomu. Mwisho, napenda tuwaambie wananchi hatua ambazo zitachukuliwa au zimeshaanza kuchukuliwa. Kuna hatua za aina mbili. Ofisi ya mbunge inazo taarifa. Mosi, taarifa za chama jimbo la Ubungo au wilaya ya kichama ya Ubungo kwamba tayari kinaandaa taratibu na kiko katika hatua za mwisho za kupeleka, yani za kuandaa malalamiko kuwasilisha kwenye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ili tume hiyo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2001 iliyounda tume ile waweze kufanya uchunguzi kufuatia maombi hayo ya chama. Pamoja na jitihada hizo au pamoja na mikakati hiyo, ofisi ya mbunge pia inakaa inatafakari ione ni hatua gani za kuchukua za kibunge ili kuweza kutatua tatizo hili la polisi kuwa wanazuia mikutano ya mheshimiwa mbunge kila mara anapotaka kukutana na wananchi wake. Kwa hiyo mara tutakapokuwa tayari tumeshajiridhisha na wanasheria wetu, basi tutaufahamisha umma hatua ambazo mheshimiwa mbunge anachukua ili kuhakikisha kwamba anapata fursa yake ya kuzungumza na wananchi na wananchi wanapata haki ya kupewa mrejesho na kutoa maoni yao ili mbunge aweze kuwawasilisha vyema kule bungeni. Nashukuru sana.